Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba wasikilizaji wangu, hususan watahiniwa katika kiwango cha KCPE ambao ni wanagenzi wangu wazuri sana. Mwaka uliopita wanafunzi ambao walifuata vipindi vyangu moja kwa moja kwa mtandao wa YouTube walizoa alama mzomzo ama maki za juu katika mitihani yao ya kitaifa. Basi leo nina kipindi maalum kuhusu uandishi wa insha bora, si bora insha. Nawakaribisha kwa moyo mkujufu, jina langu likiwa Bwana Titus Baraza ambaye ni mwalimu wa Kiswahili miaka na mikaka. Basi mtindo wa kuandika insha bora katika Kiswahili huzingatia sehemu zifuatazo. Nitataja tu huku nikifafanua kidogo. Sehemu ya kwanza huwa ni sarufi. Sarufi za Kiswahili inajumulisha ngeli na viambishi ngeli, na mara nyingi tunasema kwamba asiyejua ngeli basi Kiswahili nacho hata kijua. Basi walimu, mnapofunza insha ama Kiswahili, tafadhali sisitizeni ama zingatieni ufaafu wa ngeli zote za Kiswahili kisha na viambishi vyake. Pili, kuna msamiati. Mwanafunzi anapoandika insha, bora afahamu swali ama malengo ya insha, basi lazima atumie msamiati usiwe umekomaa zaidi kuliko kiwango chake. Basi msamiati uwe ni wa kadri, lakini unaambatana ama unaoambatana na swali husika ama maudhui ya swali husika. Kisha msamiati huo huo, mwanafunzi asiwe mtu wa kupachika pachika misamiati pasipo ama pasi ya kujua maana yake. Kisha kuna kipengele cha tatu huwa ni uakifishaji. Kuna alama nyingi aina ainati ya za uakifishaji. Alama hizi hutumika vyema na mwanafunzi ambaye anafahamu maana ama na matumizi ya alama hizo. Kuna parandesi, kuna kistari, kuna kipumuo, kuna koma, kuna nukta pacha ama koloni na nusu koloni na kadhalika. Pia kuna alama hisi ama alama za mtajo na kuna pia alama za vinukuu. Basi alama hizo za uakifishaji pia mwanafunzi awe azitambue na azitumie alama hizo ipasavyo. Kisha nne ni sehemu ambayo ni ya maana zaidi, manake sehemu hii hujumlisha sentensi za Kiswahili. Mwanafunzi ama mwalimu unapotunga sentensi zako za Kiswahili, lazima sentensi hizo ziwe zina afiki ama zinashika mkondo wa maneno ya Kiswahili. Basi maneno haya ya Kiswahili kama tu Kimombo huwa ni ya aina nane. Kwanza kabisa kuna vielezi, ngeli ya kivi, kielezi, vielezi. Haya ni maneno ambayo hutoa taarifa kuhusu viarifa ama kiarifa, na kiarifa hapa huwa ni kitenzi. Kuna vielezi vya aina ainati, kuna vielezi vya namna, mfano polepole, kijinga. Kuna vielezi vya wakati, mfano alfajiri, maghrib, alasir, majogoo. Kuna vielezi ala ama vitumizi, kwa kisu, kwa upanga, kwa bunduki. Kuna vile vile vielezi vya mahali, aghalabu huishia kwa kiambishi ni: sokoni, shuleni, barabarani, msikitini, darasani, nyumbani na kadhalika. Kisha mfano wa pili kuna vitenzi, ngeli ya kivi, kitenzi, vitenzi. Haya ni maneno ambayo hueleza kinachotendeka ama hutoa kuonyesha kinachotendeka, kilichotendeka, kitakachotendeka kulingana na wakati ama njeo husika. Basi kuna vielezi vitenzi vikuu, samahani, kuna vitenzi visaidizi, vitenzi vishirikishi vikamilifu, vitenzi vishirikishi vipungufu na kadhalika. Kisha kuna nomino, ngeli ya ez. Nomino ni majina na nomino za makundi, nomino za dhahania na nomino vitenzi jina, kuna nomino za pekee na nomino za kawaida. Kisha kuna vivumishi, hususan katika sentensi ya Kiswahili kivumishi hufuata nomino, manake kazi yake ni kuvuma Kuvuma ni kutoa sifa. Basi kutoa sifa kuhusu nomino. Neno ambalo hufuata nomino huwa ni kivumishi, maana yake kutoa sifa. Kuna vivumishi vya nafsi, vivumishi viulizi, vivumishi virejeshi, vivumishi vya pekee na kadhalika, aina ainati. Kisha kuna vihusishi, maneno ambayo huleta uhusiano baina ya kitu kimoja na kingine, mfano mkabala wa, kuna kando ya, kuna juu ya, chini ya, kando ya na kadhalika. Kisha kuna vihisishi, kutokana na neno hisia, maneno ambayo hutoa hisia kuhusu kitu fulani. Kuna hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za mshangao na hisia aina ainati. Kisha kuna viunganishi, kutokana na neno unganisha, neno ambalo huunganisha neno kwa neno, sentensi kwa sentensi ama fungu kwa fungu ili kuleta sentensi kamilifu. Kisha kuna mwisho kabisa, kuna viwakilishi, kutokana na neno wakilisha, neno ambalo hutumika badala ya nomino. Basi hayo ni maneno ya Kiswahili ambayo mwanafunzi katika kiwango hiki cha darasa la nane hawezi kosa kuyatambua maneno haya, kisha kutolea mifano, na akitunga sentensi afahamu ya kwamba sentensi yangu nimetumia neno hili ambalo limefuata na hili likafuata na hili kulingana na maelezo yake ya mwalimu aliyopata mule darasani. Kisha sehemu ya tano, kuna aina za sentensi za Kiswahili. Sentensi za Kiswahili huundwa aidha neno kwa neno, sentensi kwa sentensi au fungu kwa fungu. Basi aina ya sentensi hizi kuna sentensi huru, kuna sentensi ambatano na kuna sentensi changamano. Sentensi huru huundwa kwa aidha neno kwa neno. Ambatano huundwa na sentensi na sentensi ambayo imeunganishwa na kiunganishi, na kuna aina nyingi ya viunganishi katika lugha ya Kiswahili. Kisha tatu, sentensi changamano. Hizi ni sentensi ambazo aghalabu huwa na virejeshi, na virejeshi hapa hususan huwa na o rejeshi kisha na amba rejeshi. Kisha kuna matukio. Mwanafunzi ambaye amekuwa bunifu, mwanafunzi ambaye ni bunifu katika ulingo wa Kiswahili, akiandika insha atahakikisha kwamba anatumia matukio ambayo yanamfaa mtahini ama matukio ambayo yanaleta taswira kulingana na malengo ya swali husika. Kuna fani za lugha. Fani za lugha maanake ni mitindo ambayo inatumika na waandishi wa insha ili kuweka ladha katika insha zako. Insha yako haiwezi kuwa nzuri bila kuweka ladha. Kama tu kule nyumbani nina ama mzazi akipika chakula kule jikoni, kuhakikisha kwamba katika chungu chake kuna chakula, lakini kuna viungo vingi ambavyo vinawekwa mule ndani. Sababu ya kuweka viungo ni kwamba watakao kila chakula kile wawe na furaha na kiwe kitamu, ili kumshibisha ama kumfurahisha yule atakayekula. Kwa hivyo ni kama insha tu, unapoandika insha yako hakikisha kwamba kuna viungo ambavyo vinafanya vinaipa insha yako ladha. Basi baadhi ya fani za lugha hizi ni semi, misemo au nahau. Kisha kuna methali za Kiswahili. Kisha kuna matumizi ya kisengere nyuma, ambapo walimu wengi hawafunzi, na kinyume chake pia kuna matumizi ya visengere mbele. Kisha tano, kuna matumizi ya simile au tashbihi, kuna matumizi ya tashhisi, kuna matumizi ya dialojia, kisha kuna usemi halisi, kuna matumizi ya nomino jumla ama makundi, kisha kuna matumizi ya chuku ama lugha ya kutia chumvi na kadhalika. Kisha nane, kuna tashhisi ambayo nimetaja, kisha kuna matumizi ya dialojia, Kuna taharuki pia ambao pia ni lugha, ni fani ya lugha ambayo hutumika katika uandishi wa insha, hususan kwa wale wanafunzi ambao wamekomaa katika uandishi wa insha. Hakikisha kwamba mwalimu wako pia anakufunza matumizi ya taharuki sana sana katika kumalizia insha zenu. Naam, tuangalie sehemu ya aina za insha za Kiswahili. Insha za Kiswahili huwa huwekwa kwenye kategoria mbili. Kuna insha bunifu ambazo mwanafunzi huhitajika kubuni visa ama kisa maalum kulingana na swali husika. Kisha kuna zile insha ambazo ni za kiuamilifu. Insha za kiuamilifu ambazo pia huja swali limelenga maudhui ambayo huwezi kuepuka. Insha za kiuamilifu mfano ni barua. Kwa mfano swali hili: mwandikie mwalimu wako barua ukimwomba msamaha kutokana na kisa kilichotokea jana jioni. Manake pale ni barua ya rasmi, na ukisipoandika barua basi umeenda kinyume na malengo ya swali. Kwa hivyo insha kama hiyo inahitaji mwanafunzi aandike tu barua. Huwezi andika hadithi tofauti, huwezi andika dialojia, kumbukumbu, wala huwezi andika hotuba. Pia insha ya hotuba, wewe kama kiranja wa darasa la 8 mwaka huu, andika hotuba utakayotoa siku ya wazazi shuleni. Basi swali ni kwamba andika hotuba. Tena huwezi andika barua na huwezi andika kisa tofauti. Basi insha kama hizo huitwa insha za kiuamilifu. Na insha bunifu, mifano huwa ni insha za dondoo, ambapo umepewa swali kisha wakaachia barabarani, basi utumie maneno yako mwenyewe mwanafunzi ukamilishe vyema. Pia vile vile insha bunifu kuna mfano wa insha za kumalizia, ambapo kwa mfano hapo ndipo nilipofahamu fika kuwa Mungu hamwachi mja wake, ama mcha Mungu si mtovu. Basi kipande hicho ama sentensi hiyo ni ya mwisho tu ya kumalizia, lakini kule juu mwanafunzi anahitajika kuja na hadithi ambayo itawiana na sentensi ile ilikuwa ya mwisho. Basi pale pia ni hadithi. Insha kama hizo ni za kubuni ama insha bunifu. Kuna insha za hotuba, barua na aina mbili, rasmi na barua ya kindugu ama kirafiki. Kisha kuna insha za methali ambazo pia sana sana huwa ni za hadithi. Kisha kuna maelezo, madokezo ama mdokezo, kisha mijadala, kumbukumbu, wasifu ama wasifu kazi, kisha kuna picha na kadhalika. Insha za picha hizi mara nyingi wanafunzi hawajaletewa katika mitihani ya KCPE, lakini huja hivi. Kuna picha utakaopewa ama unapopewa picha pale kuna mtu kama bwana chief na mbele yake kuna hadhira, watu wamekaa, kama si wanafunzi pengine ni watu wa umri wa makamu, pale wanasikiliza maongezi ya bwana chief. Unahitajika kuandika insha kutokana na picha ile unayoitazama. Basi insha kama hiyo huwa ni mboga sana. Pale huwa ni hotuba, na mara nyingi hotuba ya bwana chief huwa ni kuwarudi watu ama kuwaelekeza watu kuhusu matakwa ya kuishi ama kuishi kwa udugu katika jamii. Unapoandika insha pia zingatia yafuatayo: sifa za wahusika. Wahusika uliotumia kwenye uandishi wako wa insha wanahusiana namna gani? Majina ya kimajazi. Teua majina ambayo yanawiana na sifa za wahusika. Kisha kuna maumbile ya wahusika. Kuna wale warefu, wafupi, pia linganisha moja kwa moja. Tabia za wahusika ama mhusika na umri wao. Mavazi waliovalia, kisha kazi wanazofanya katika ama kwenye uandishi wako. Au miongozo ya kutathmini insha ni kama ifuatayo. Mfano, inahusu yaliyotarajiwa. Hakika pale kuna insha dondoo. Hakika nilikuja kugundua kwamba ni muhimu kuwazia hatari ya kufuata yale ambayo marafiki wanatenda. Narudia, alama za dukuduku.
Hakika nilikuja kugundua kwamba ni muhimu kuwazia hatari ya kufuata yale ambayo marafiki wanatenda. Basi huyu mtu anakuja kujuta ama kujutia kufuata rafiki yake ambaye alikuwa ni mtu mui, ambaye ni mtu mbaya, samahani. Insha kama ile mwanafunzi lazima aanze na hadithi, lakini pale yeye na rafiki yake kuna vile walikuwa pamoja wakashirikiana katika vitendo vibofu. Mwishowe anakuja kujua kwamba kitendo kile si kizuri, lakini rafiki yangu ndiye aliye nipeleka mule. Kwa hivyo lazima insha kama hiyo ihusu sehemu zifuatazo. Kutakuwa na utangulizi ambao huwa ni wa kumvuta mtahini. Mara nyingi huwa ni hadithi, na hadithi mara nyingi hurejelea nyakati zilizopita. Mimi huambia wanafunzi kwamba hadithi zako mara nyingi anza hivi: hadithi hadithi, kisha tumia alama za dukuduku pale, manake unamwacha mtahini katika hali ya taharuki. Ni mbinu ya uandishi wa insha. Hadithi hadithi, paliondokea Chajaga, kajenga nyumba kaka, mwanangu mwana siti, kijino kama chikichi cha kujengea vikuta na vilango vya kupita. Hapo enzi za enzi, katika kitongoji duni cha Pangani, palisakini banati moja. Kisha banati huyo mweleze, fahamisha moja kwa moja jinsi alivyohusiana na kwao, wazazi wake, pale maisha ya awali na kadhalika. Kisha uleta hadithi hiyo moja kwa moja, lakini mwishowe lazima ujutie kwamba kutokana na kisa hicho nilikuja kuamini kwamba rafiki yangu si mtu wa kufuata vile, ama nisiwe mtu wa kufuata rafiki ama mtu bila pasipo ya kutathmini ama kuangalia mbele kitakacho kuja. Kisha kuwe na mwili pale na utangulizi, insha yako hiyo na mwili. Mwili ubebe maudhui, aya ambazo zimekamilika, na aya zako zisipungue sentensi 4 ama 5. Kisha pia unapoandika aya ama ibara zako, ibara zako ziwe zimepangwa sawa sawa. Tumia mtindo mmoja wa aya. Kama ni mstatili sawa, kama ni mkwaju sawa. Hitimisho lazima umalizie kwa maneno uliopewa, manake ni insha ya kumalizia. Wahusika pia ambao ni waandishi, wahusika waandishi, marafiki waliotoa ushawishi pia lazima wawe mule ndani, wahusishe watu ambao walimsaidia iwapo pengine ulikiuka maagizo, lakini pia wawe kwenye uandishi wa insha hiyo. Matarajio ya visa hivi ni sasa, swali hilo lazima liwe linaegemea vipande ama sehemu zifuatazo. Pawepo na mambo yasiyo mazuri au yanayoleta maafa, majanga na shida katika jamii. Insha ile ile pia lazima kuwe na mambo yaliyomvutia mwandishi kutoka kwa rafiki yake. Aina ya vishawishi, lazima kuwe na vishawishi katika swali kama hilo. Mchezo wa kamari. Mchezo wa kamari ni mojawapo ya michezo ambayo ni haramu nchini Kenya. Basi mchezo kama huo pia unaweza mvuta rafiki ajiingiza katika michezo kama hiyo, na mwishowe akuja kujutia, apatikane kwenye seli ama korokoroni ama ameshikwa ama apatikane katika na visa ambavyo ni hasi ama hasi. Biashara haramu si kwa watoto ama wanafunzi tu, bali pia katika maisha ya kawaida na watu wa umri wa makamu. Kisha kuna kujiingiza katika anasa, tamaduni potovu kama ukeketaji. Kisha kuna ndoa za watoto ama za mapema. Kuna wizi wa kimabavu na uraibu kutokana na mitandao za jamii. Pia kuna matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Basi nimefika mwisho wa kipindi changu. Asanteni kunisikiliza. Mwalimu Titus Baraza ni mwalimu ambaye anafunza Kiswahili mjini Nairobi, katika kata ndogo ya Kamkunji Eastleigh. Unapompata pale katika shule ya kibinafsi ya Al-Muhajirun, basi tunaweza kutana tuzungumze moja kwa moja. Lakini kwa hayo machache nawaambieni shukrani, mwende kwenye YouTube msome Kiswahili na Kiswahili kitawafaa. Maana yake nasema Kiswahili kitukuzwe.
Asiyejua ngeli basi hajui Kiswahili. Mwenyezi Mungu awape akili, hususan wanafunzi ambao wanajiandaa kukalia mitihani ya KCPE. Wengi wamepitia wembe huo na wengi wamepita wakafaulu. Basi wewe pia utafaulu ukizingatia yale ambayo walimu wako wanakufunza. Walimu pia wafunze wanafunzi Kiswahili ambacho kinafaa, kuzingatia istilahi za Kiswahili na Kiswahili bora. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.